Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Watukufu watazamaji, tupo hapa katika kijiji hiki cha Manga. Hii ni kata ya Kata, naam, katika wilaya hii ya Handeni, Handeni vijijini, na nimekuja kumzuru Sheikh Muhammad Ahmad Uhenga ambaye kwamba hivi karibuni kuna taarifa nyingi zimesambaa kwamba amepatwa na maradhi hayo ambayo yamesababisha au yamepelekea kufanyiwa operation. Sasa leo nimekuja kumzuru, lakini nikaona ni vizuri basi tuweze kupata habari kupitia kwake. Kwanza Sheikh Muhammad Ahmad, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh Ahmad, bila shaka hivi karibuni tumesikia na tumeona kwenye mitandao kwamba wewe umepatwa na maradhi.
Tayib.
Jambo ukweli wake kwanza ukoje kwenye hilo?
Alhamdulillah.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Sheikh Nuru, kwanza nashukuru kwa ziara yako kunitembelea.
Naam. Naam.
Kwani kumwangalia mgonjwa ni ibada katika jumla ya ibada, kama alivyosema Allah kwenye hadithi al-Qudsi kwamba atamwambia mwanadamu, e mwanadamu, mimi nimeugua lakini hukuja kuniangalia.
Naam. Mashaallah, mashaallah. Allah, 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 Allah.
Kiumbe atasema kaifa audhuka anta rabbul alamin, vipi nikuangalie wewe ni bwana viumbe, maana bwana viumbe haumwi.
Mashaallah.
Asema kwani wewe hukusikia fulani alikuwa anaumwa?
Allah.
Laiti kama ungeweza kumwangalia ungenikuta mimi mbele yako. Kwa hiyo wewe kwanza umetekeleza sunna adhimu ya kuja kuniangalia.
Mashaallah, Allah, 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 Allah. Naam.
Mwenyezi Mungu akulipe kwa hilo.
Amin, amin, amin.
Ima kwa hili kwamba mimi naumwa, ni kweli mimi ninaumwa, nimefanyiwa operation tangu tarehe 19
Naam. Naam, mashaallah. Mashaallah, Allah.
ya mwezi wa 7. Tena niliondoka mwenyewe kwa ajili, kama kawaida yetu sisi huku mara nyingi sana ukiwa ni shekhe au ni mwalimu, ukiumwa ukiwaambia tu nikapiga pressure, ni ya kurogwa hiyo, utakufa.
Allah, Allah, Allah. Mashaallah.
Siku nyingi nilikuwa naiambia familia yake, naambia utakufa.
Allah, Allah.
Kwa hiyo hili nikaona nifanye mwenyewe, niliondoka bila kumwambia mtu hata mmoja.
Allah, Allah.
Hivi natoa habari kwa mimi nataka nipigwe pressure, basi niko kwenye foleni, nimekwenda kutafuta wadhamini huko huko wa kunitilia saini.
Allah, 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 Allah. Naam.
Ninashukuru Mwenyezi Mungu nimeifanya hii operation ya hernia, na leo ikiwa ni mwezi mmoja kama ya siku kadhaa, hali yangu kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu inaendelea vizuri.
Allahu Akbar. Naam. Naam.
Kwa hiyo nawaasa Waislamu na wanadamu wote kwa ujumla kwamba wasiogope kupigwa pressure, kwani ni kuugua maradhi, kuugua ni ibada, na Mwenyezi Mungu unaweza ukafia popote, sio pressure tu, hata malaria.
Amin. Operation hiyo.
Watu wengine wanakwenda hospitali wa malaria, wengine wanapona, wengine nao wanakufa.
Wanakufa.
Kwa hiyo huwezi kukufa ni mahala popote pale unakufa.
Mashaallah.
Lakini pia pressure ni katika jambo ambalo mwanzo kabisa amefanyiwa Mtume Muhammad na Jibril.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ukipata pressure, kana kupiga pressure, ujue kwamba ni sunna ya Mtume Muhammad.
Mashaallah. Ni sunna ile. Allah. Allah, Allah, Allah.
Kwa hiyo ninashukuru hata daktari majuzi alipokwenda kunicheki bila kutimia mwezi, ye mwenyewe aliona ajabu kwamba mbona umepona haraka hivi?
Na, naam. Allahu Akbar.
Akasema mbona umepona haraka hivi? Niwaambia ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tu.
Allah, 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 Allah.
Hakuamini hata yeye. Lakini akaniambia tu usifanye shughuli zozote mpaka itimie miezi miwili mbele, hiyo mitatu. Lakini hata yeye mwenyewe ameona jambo na hajawahi kupiga mtu pressure kwa muda huo mfupi, akawa ile sehemu iliyopiga pressure hata kuonekana haionekani mkono wake.
Naam. Allahu Akbar.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, dua zenu, nasema dua zenu zimenisaidia kwa Mwenyezi Mungu amezikubali na afya yangu inaendelea kuwa nzuri, na pia nina mabadiliko niyaona kwamba nilikuwa siri sana, sasa hivi ninakuwa ninatoka jasho, yaani kwamba nina nguvu sana.
Allah. Naam, naam. Amin. Allah, Allah.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajaze kheri juu ya hilo.
Asante, amin.
Naam.
Labda swali jingine la kizushi. Mimi nasikia kwamba operation ina miko mingi. Wewe
Tayib.
unasemaje kuhusiana na kuimudu miko hiyo?
Tayib.
Naam, tayib.
Patient kweli ina miko mingi. Ukishapigwa operation unaambiwa kwamba usifanye kazi nzito, usinyanyue kitu cha ambacho ni zaidi ya kilo 1.
Allah, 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 Allah.
Yaani hata ile birika ya maji ile ikiwa imezidi kilo basi upelekewe uani.
Allah, Allah, Allah.
Hilo ni la kwanza. Lakini pia katika arrafath aljimaa pia imeambiwa usikutane na ahali wako Mpaka kwa muda ambao utapangiwa. Kwa mimi hapa nimeambiwa kwamba isipungue miezi 3.
Allah.
Amesema isipungue, mwenyewe kasema kwamba kwa hali hiyo uliyokuwa nayo, baada ya miezi 2 una uwezo wa kuweza kufanya mubashara na wake zako, lakini vizuri itimie 3. Na mimi ikitimia 3 pia nitaongeza yangu 2 au 3 tena, iwe na tahakiki zaidi.
Mashallah. Allah. Amina, amina, amina. Na mimi nakuombea Mungu uwe na ithbati.
Lakini mimi kwa kweli inshallah, inshallah niko ipo, amina.
Mwenyezi Mungu akuzeeshe uwe mzee.
Na mingine pia amesema ukishapiga operation ikifika kwenye mazoezi, mazoezi uyachukue sana. Usipoyachukua mazoezi, basi baada ya kuja kupona kabisa utakuwa na kilema, lazima utachechemea upande, maana ile mishipa utakuwa.
Allah, Allah.
Kwa hiyo hapa hapa ambapo bado unaumwa, utakiwa utembee pale pa kuumauma, lakini mishipa unaivuta inakuwa kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo watu wengi ambao wanafanyiwa operation halafu hawachukui zoezi la kutosha, baada ya kupona mtu lazima atakuwa yuko upande kwa ajili tayari ile mishipa imeshindwa kujuka.
Asante. Bila shaka watazamaji mmemsikia shekhe akizungumza kwa mapana na akizungumza namna alivyokuwa ameshughulikiwa, kumbe amekwenda mwenyewe. Hii ni kuonyesha imani ya hali ya juu, kwa sababu inaonekana kwamba anatawakkal ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kwa macha hayatoshe, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.